Bwana, Simba Sports Club wamekuwa wakali wa mipira iliyokufa msimu huu. Sasa mimi nataka tuangalie, je, hichi ambacho kinatokea kwa upande wa Simba, hii ni coincidence? Ni purple patch kwa maana ya kipindi ambacho kile wanachokigusa kinageuka kuwa dhahabu, au ni mpango actually ambao Simba labda walikaa wakafikiria mbele, wakaona kuna baadhi ya vitu tukivifanya katika dirisha kubwa la usajili vitakuja kutuongezea uhatari na athari katika mipira iliyokufa. Sasa mimi nataka tuangalie Simba waliwaza nini wao. Kwanza Simba ukiangalia katika dirisha kubwa la usajili wameondokana na mabeki wawili wa katikati, Che Malone Fondoh pamoja na Hussein Kazi. Kuna kitu ambacho kinafanana miongoni mwa hawa watu wawili, wote hawajafika futi 6. Che Malone ana urefu wa futi 5 na inchi 11, lakini pia Hussein Kazi naye ana urefu wa futi 5 na inchi 10 na ushee. Kwa hiyo kumbe hawa ni walinzi ambao ukiwatazama kisifa sio warefu. Licha ya kwamba Che Malone alikuwa mzuri hewani kwa kiasi chake, licha ya kwamba hakuwa na kimo kikubwa. Katika dirisha kubwa la usajili, baada ya kuondoa mabeki hawa wawili, Simba wamekwenda kumsajili Vedastus Masinde, Wilson Nangu pamoja na Rushine Dariuk. Rushine Dariuk ana urefu wa futi 6 inchi 2, Wilson Nangu ana urefu wa futi 6. Mimi nilishtushwa na comment ya shabiki wa Simba kwenye mechi dhidi ya Nsingizini mara baada ya Wilson Nangu kufunga lile goli akisema kwamba mchezaji unajua ni mfupi alafu karuka mbele ya watu wawili. Wilson Nangu sio mfupi, Wilson Nangu ana urefu wa futi 6. Tumwangalie na yule kijana mdogo kutoka TMS Vedastus Masinde, naye ni kipande cha mtu, ni zaidi ya futi 6 na inchi 1. Then una Chamou Karaboue ambaye pia ana urefu wa futi 6 inchi 1. Kumbe ukikaa unagundua okay, kumbe kuna height ambayo Simba wameizingatia kwa mabeki wao. Okay, hicho cha kwanza. Cha pili, msimu uliopita Simba walikuwa na Ahoua, walikuwa na Awesu kwenye upande wa mipira iliyokufa, walikuwa na Valentin Nouma ambaye alikuwa na delivery nzuri, wengi tunakumbuka akitokea upande wa kushoto, namna ambavyo cross zake zilikuwa zina macho. Lakini msimu huu wamekwenda kumsajili Neo Maema ambaye ni mzuri sana kwenye kupiga mipira iliyotenga, na sio tu uwezo wa kupiga mipira iliyokufa, lakini pia passing range yake ni nzuri sana kwenye open play. Peter Shalulile alifaidika kwa kiasi kikubwa sana na pasi ndefu ambazo alikuwa anaweza kuzipiga Neo Maema kutokea kwenye maeneo tofauti tofauti ya uwanja. Kwa hiyo kumbe unakuja kugundua huu wote ni mpango, yani hakuna kitu ambacho kimetokea kwa bahati mbaya kwa upande wa Simba. Hilo moja. Cha pili, kwenye kila goli ambalo Simba wamefunga la set piece msimu huu, utagundua kitu kimoja. Kwenye boksi la mpinzani Simba wanakwenda na watu wanne tu. Ni kwenye mchezo dhidi ya Nsingizini peke yake ndo nilimwona Elie Mpanzu kama ananyatia hivi kwenye boksi, lakini kiuhalisia waliokuwa karibu na ule mpira walikuwa ni wanne tu. Kuanzia kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate mpaka kwenye mchezo dhidi ya Namungo mpaka kwenye mchezo dhidi ya Nsingizini, wachezaji ambao wanakwenda kukaa kwenye eneo la sita na maeneo ya karibu na pale huwa ni wanne tu. Kwa hiyo kumbe unakuja kugundua pia kwamba Simba wana namna yao ya kujaribu kuishambulia mipira iliyokufa. Wanakwenda na quality over quantity. Ni bora wawe wachache kwenye boksi lakini wawe na ufanisi. Sasa kwa kumalizia, mimi nataka niweke bayana, je, kuna uhusiano wowote baina ya wachezaji wenye vimo virefu na kuwa wazuri hewani? Kwanza ieleweke, unaweza kuwa mzuri hewani bila kuwa mrefu. Lakini nitakupa mfano, Eduardo Camavinga ana urefu wa futi 6 inchi 1, lakini sio mzuri hewani kama hivyo ambavyo labda ungetamani au ungekuwa unafikiria kwa mchezaji kama yule. Kwa hiyo kumbe hakuna uhusiano wa moja kwa moja baina ya kuwa mrefu na kuwa mzuri hewani. Lakini unapoenda kusajili wachezaji ambao ni warefu na ni wazuri hewani, hasa kwa mpira wa Afrika, ni faida moja kubwa sana. Faida ya kwanza, unakwenda kuwa ahead of the competition, yani ushindani wewe unakuwa umeuacha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Afrika bado timu nyingi sana ziko nyuma kwenye kujiandaa na mipira iliyokufa, iwe ni kwenye kuishambulia au kwenye kuizuia. Hilo moja. Cha pili, hasa kwenye michuano ya kimataifa, unapokuwa na wachezaji ambao ni warefu na ni wazuri hewani, wanakwenda kukupa faida mbili. Kwanza, uwezekano wa wao kuwania na kuishinda mipira mingi ya hewani inakuwa ni mkubwa, ana height advantage na ni mzuri hewani. Cha pili, unaporuka kwenda kuwania mpira wa juu ukiwa na faida ya kuwa na kimo kirefu, maanake tunasema ile jumping reach yako inakuwa ni kubwa. Unajua wachezaji mathalan kama marehemu Diogo Jota na wachezaji wengine ambao walikuwa kama kina Fabio Cannavaro, wachezaji ambao walikuwa wanatambulika kwa kuwa ni wazuri hewani lakini hawakuwa na kimo kikubwa, wale walikuwa wanafaidika sana na reach, yani sio mrefu lakini akitoka kwenye ardhi akiamua kuuendea mpira wa juu ni kama kaekewa springboard chini, Anakwenda juu sana, yani uwezo wake wa kuruka kutoka ardhini kwenda juu ni mkubwa. Sasa ukiwa na kimo tayari juu ya hapo, maanake wewe ukiwa ni mzuri hewani alafu ukawa na kimo kikubwa, maanake wewe ukitoka chini kwenda juu unakwenda juu kweli kweli. Sasa kwenye michuano ya kimataifa Simba wana uzoefu mkubwa wa kujua kwamba kuna hatua ukifika mipira ya juu hasa kutokea kwenye timu za kaskazini inakwenda kuwa ndiyo tofauti katika michuano kama hii. Kwa hiyo kumbe issue sio tu kuwa na mlinzi ambaye ni mzuri hewani, lakini ukiwa na walinzi ambao wana vimo vinavyotakiwa pia unakuwa unajiweka katika mazingira mazuri sana ya kwenda kupambana dhidi ya timu ambazo ni nzuri katika mipira hiyo, na unakwenda kuwa mbele ya ushindani katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo Simba ni kama vile walikuwa mbele ya muda. Ukiangalia strategy yao ya usajili, watu ambao wamekwenda kuwaongeza kwenye upande wa set pieces, mabeki ambao wamekwenda kuwasajili, yote ni mpango.